Hakuna shida. Unajua kuna watu hawajajua vile ambavyo watu wakipendana, kwa sababu hawajawahi wao kupenda wala kupendwa.
뒤돌아보라고.
Na sio kwamba hawajawahi kujua vile wakipendwa au vile wakipenda. Jamaa alimwambia binti geuka nyuma, akamtolea kitambaa ambacho alikuwa akifunga nywele kwa kichwa, kakiweka kule juu ya mti.
저 댕기가 여기 묶여 있으면
Anasema hiyo inaitwa ya ribbon ama kifungo cha nywele.
이걸 보면 여기 와.
Unaweza kuja kukiona ukiwa kwa mbali sana.
시간 나면 가죠 뭐.
Sawa? Yaani hicho kibaki kama kumbukumbu katika mti huu. Wakija wanakuja wanakiona, yani kama ukimkosa mwenzako hiyo inabaki kama sehemu ya kumbukumbu ya kwamba nina mtu ninempenda. Sasa kumbe ndugu yetu Iguya alikuwa yuko kwa mbali anaona, alishika mti mpaka akajitoboa. Tamaa yule binti alimtesa jamaa, alimfanya kama mpenzi. Yaani kile ulichokitupa kwa dharau, wenzako wamekiokota kwa samani na wanakitunza, kinahesabika kama ni kitu kizuri katika dunia hii. Alikuja mpaka hapa, alichimba sana sehemu hii. Na huu uchimbaji sio ya mchezo. Alifunua huku macho yake yakionekana mekundu, mwili unakuwa wote mwekundu na uso. Aliokota hirizi mbili ambazo zimechorwa vitu. Hizi hirizi alizipeleka sehemu kwa kumaanisha kwamba hizi hirizi zilikuwa zimewekwa kwenye nyumba kwa sababu ya huyo mama ambaye ndio mganga wa sehemu hii, ambao wao walikuwa wakimuita mchawi, wengine mganga, yani kila mtu alikuwa anamuita anavyojua mwenyewe, ambaye alikuwa ni mama yake na huyu binti. Kwa hiyo jamaa alianza kupiga kwa huku hivyo. Kesi ikabidi ingie kwenye mahakama ndogo kabla haijapelekwa pakubwa. Mama yake na binti ambaye inasemekana yeye
현감과 양반
anasema wewe ndo shamani ambao unaweza akafanya mambo.
개인인가?
Anasema huyu ndo shamani ambaye alitupa irizi kwenye nyumba ya governor.
문유 신문해보게.
Sasa tunaanza upelelezi. Anasema wewe mchawi,
무적을 관아 앞에 묻었느냐?
umezika irizi kwenye nyumba ya governor.
그것들은 제가
Anasema ilikuwa ni baraka, baraka njema ile ilikuwa.
드릴 뿐입니다.
Nilimuombea asipatwe na majanga.
그게 누굽니까?
Mama anasema mimi nilimwombea tu asipatwe na majanga. Mshikaji alienda kuchimbua zile irizi huyu hapa. Sasa sijui mambo aliyajuaje jamaa yetu huyu. Mama alianza kula rungu. Aseme ukweli. Unajua rungu? Pigwa rungu kweli.
아니, 그 부적은 최진사 때 큰 어른이 죽을 것을 알고 제 어미가 써.
Jamani, hata kama aliandika kwa ajili ya jambo jema, kwa nini mnampiga mama yangu namna hii? Mwamba alianza kuangusha wale watu. Bwana anasema hapana, rudini nyuma kwanza. Hapa kila kitu lazima kijulikane ukweli wake.
그래?
Kwa hiyo
네 어미가 남의 죽음을 내다볼 정도로 신통한
mama yako ana nguvu za ajabu ambazo anaweza akajua jambo litakalotokea kwa mtu alafu akaliumbisha. Kwa hiyo mama anasemekana na uwezo huyu. Bwana Daeso. Hey, Mfalme Daeso katika ile damu liami na Mfalme Jumungu. Anapokuja binti anamuona mbona huyu mzee anaye roho ya kufa. Yaani hawa wawili waangalie vizuri, unamuona huyu? Anakuwa kama kuna kivuli kinamuingia lakini kinamkataa. Yaani kama kuna ile Israeli anakufuata alafu anatoka.
이번에도 맞춰.
Sasa anamwambia umama, hebu onesha kidogo sehemu ya uwezo ulionao ili nikuache ukiwa hai.
그럼 문효
Mwekeni kisu shingoni. Yei! Lakini Yale makorokoro binti ndo alikuwa anayaona kwenye uso wa huyu bwana Daesori. Kama kweli wewe ni mganga, niambie, si unataka kuishi?
살리겠느냐?
Niambie ni kitu gani kitatokea usiku wa leo. Binti akasema nataka aseme. Mama akamwambia Bigirum, kamwe kamwe. Wanaongea kimoyomoyo sasa hapo. Uruhusiwi kureview kitu ulichonacho mwilini. Kaa chini.
죽음도 모르는 계집이
Sasa kama huwezi kuniambia, manake kifo umekubali kikustahili. Takukatwa, anasema jamani, hey, ipo ipo. Subiri kwanza. Ehe.
내 어미는 오늘 죽을 목숨이 아니야.
Mama yangu maisha yake hayafiki mwisho leo.
대감은 오늘
Maisha yako ndo yanafika mwisho leo usiku wa manane. Wewe unaongea vitu vyako, weka kimya. Sawa mkuu, sawa. Binti anaongea jambo mbele ya umma.
용한 것이
Wewe kumbe ndio mganga na sio mama yako.
더냐?
Alicheka sana bwana Daeso. Asema nimeipenda, is interesting. Sasa hebu tuone kama nakufa usiku uliosema midnight, kuanzia saa 6 kwenda mbele.
오늘 밤 내가 너희 모녀를 살려두마.
Kwa hiyo mimi nitamwacha mama yako hai na wewe mpaka hiyo saa ifike, alafu mimi nitakaa na wewe tuone kama nitakufa. Nisipokufa mjue mtakufa nyie. Watu wakawa wanasubiri usiku wa manane, lakini usiku huu kuna wakodombwe wasioeleweka au manyabumbu wanakuja huku. Hii ndio ilikuwa nyumba ya bwana Daisori kwa wakati huu.
오늘 해시에 내가
Ulisema kwamba usiku wa manane nitakufa.
해시가 다 됐는데
Usiku wa manane ndio umeanza kuanzia saa 6 ndo hii. Bado napumua dada.
내 무서워서 술이 넘어가야지.
Naogopa kwa sababu patakapokucha sijafa. Sijui nitakufa lini, nitawaua. Nikuache uishi.
내 어머니를 풀어주.
Dada namuuliza bwana Daisori,
해주는 게야.
만약 살아난다면
kama nikikuacha ukiishi
내 어머니를 풀어주겠다.
lazima utimize ahadi yako, maana ujue unakufa bro.
꼭 지키십시오.
Na utamwachia mamangu. Na utakatukana wewe kahaba, unajua nini kuhusu kufa na kuishi?
이런 마지막 종이 울렸구나.
Haya, ngoja tuone hiyo attempt ambayo utaniacha nayo mimi niishi, vinginevyo mamako anakufa. Bwana. Binti kasimama.
인연이
Egawe. Afu anaanza kuhesabu kama sekunde akisogea upande wa Daeso. Yaani ni kwamba anaona mpaka saa ya kufa huyu jamaa. Anasema ni kwamba najitahidi tu kufanya kwa sababu ya mama yangu, lakini kifo chako ilikuwa ni leo.
드러내선 안 돼.
Moja, mbili, tatu, anapita leo. Mtu anapewa mshale huko. Hey, kina nani tena hawa? Kumevamiwa. Madui! Jamani, anamwangalia yule jamaa ndo alikuwa gavana msaidizi sijui nani amekwenda. Ila alimwambia nikikusaidia maisha, je, utamwacha mama yangu aondoke? Cheki mshale ni kina nani? Ni Black Shadow ama Black Eagle? Sema pumbavu, ni kina nani hao? Mkubwa, uko sawa?
약속대로 해십니다.
Uliniahidi nikikukomboa maisha utapona. Maana huu mshale ulikuwa kwake. Haiwezekani, umejuaje hivi?
오늘 내
Anasema uso wa gavana ndio ulionekana kwamba anakufa yeye leo, huyu gavana mdogo.
사라졌어.
Hivyo nikajitahidi kuangalia, maana yani huyu Israeli alikaa kwenu wote, yani yuko 50-50. Kwa mimi nimekuja kusaidia wewe.
참 이게
Anasema he, yani mtoto wa gharama na wasamani hivi umetokea wapi katika dunia? Niache basi mamangu aende. Daeso anasema aisee,
오늘을
siwezi nikaionyesha hii samani mbele ya watu wengine.
아이를 가져오라.
Asemwekeni sero kwanza huyo.
욕이나 했을 것이다.
Hai! Mtu anaona kifo cha mtu, unamwacha aende, utakuwa mjinga. Muhifadhi huyo kwanza. Timiza kwanza neno lako. Ahadi ni muhimu mkuu.
Alikuwa afe leo. Mshikaji.